Mikate ya onyesho iliwekwa mbele za Bwana kama sadaka ya daima. Hivyo ilikuwa sehemu ya sadaka ya kila siku. Iliitwa mikate ya onyesho maana ilikuwa mbele za uso wa Bwana. Ilitoa fundisho kuwa mwanadamu alimtegemea Mungu kwa ajili ya chakula cha kila siku na chakula cha kiroho. Haya yote yanapatikana kupitia kwa upatanisho wa Kristo. Mungu aliwapa mikate kutoka mbinguni Waisraeli huko jangwani, na bado walitegemea fadhili zake kwa kuwapa chakula cha kawaida na chakula cha kiroho pia. Mana na mikate ya onyesho ilimlenga Kristo, mkate wa uzima, anayehudumu mbele za Mungu kwa ajili yetu. Yohana 6:48 hadi 51. Ubani ulinyunyizwa juu ya mikate na kila Sabato iliondolewa na kuletwa mikate mipya, na ubani huo uliteketezwa juu ya madhabahu kama ukumbusho mbele za Bwana. Sehemu iliyokuwa na umuhimu mkubwa katika huduma ya kila siku ni ile iliyofanyika kwa niaba ya mtu binafsi. Mwenye dhambi anayetubu alikuja na kafara yake hadi kwenye mlango wa hema ya kukutania na kuwekea mikono yake juu ya kichwa cha yule mnyama. Alitubu dhambi zake, na kwa kielelezo dhambi zake zilihamishwa toka kwake hadi kwa mnyama aliyetolewa kama kafara. Kwa mkono wake alimchinja mnyama huyo, na damu ilichukuliwa na kuhani hadi patakatifu na kunyunyiziwa kuelekea pazia la kuingilia patakatifu mno. Ukipitia pazia hili unaingia patakatifu mno, palipokuwa na sanduku la agano ambalo ndani yake mlikuwa mbao zile mbili za amri 10 alizokuwa amevunja yule mkosaji. Kupitia kwa huduma hii ya kunyunyiza damu, dhambi zilihamishwa kwa kielelezo hadi patakatifu. Wakati mwingine damu haikupelekwa hadi patakatifu, lakini nyama zililiwa na makuhani kama Musa alivyomwelekeza Haruni. Mambo ya Walawi 10 aya 17. Sherehe hizo zote zilikuwa mfano wa kuhamisha dhambi kutoka kwa mkosaji hadi patakatifu. Hivyo ndivyo kazi ilivyoendelea kila siku kwa mwaka mmoja.
Hivyo dhambi za Waisraeli zilihamishwa hadi ndani ya maskani, na hivyo patakatifu palichafuliwa, na kazi maalum ilihitajika ili kuondoa dhambi toka patakatifu.
Mungu aliamuru kuwe na upatanisho kwa ajili ya patakatifu na patakatifu mno,
kama vile na madhabahu pia. Walawi 16 aya 19.
Siku moja kila mwaka ilitengwa na kufanywa kuwa siku ya upatanisho. Katika siku hiyo kuhani mkuu aliingia patakatifu mno ili kutakasa hekalu. Kazi hiyo ilikamilisha kazi zote zilizofanyika kwa muda wa mwaka mzima. Katika siku ile ya upatanisho, mbuzi wawili waliletwa hadi mlangoni mwa maskani na kura ilipigwa juu yao. Mmoja alichaguliwa kuwa mbuzi wa Bwana na mwingine kuwa mbuzi wa Azazeli. Kura ya kwanza ilimwangukia mbuzi wa Bwana ambaye alichinjwa kama kafara ya ondoleo la dhambi za watu. Kuhani mkuu aliingia na damu ya mbuzi wa Bwana hadi patakatifu mno na kunyunyizia damu hiyo juu ya kiti cha rehema. Walawi 16 aya 16. Kwa mbuzi wa Azazeli imeandikwa, naye akiisha kufanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu na hema ya kukutania na madhabahu, atamleta yule mbuzi aliye hai, na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli na makosa yao, naam dhambi zao zote, naye ataziweka juu ya kichwa cha yule mbuzi. Kisha atampeleka aende jangwani kwa mkono wa mtu aliye tayari. Ni mpaka hapo mbuzi wa Azazeli alipopelekwa jangwani ndipo watu walipojisikia huru kutokana na mzigo wa dhambi zao. Wakati huduma hii ilipokuwa inaendelea, Waisraeli walikuwa wanafanya nini? Nanyi mtajitaabisha roho zenu, Walawi 16 aya 31. Hii ni pamoja na kujihoji rohoni na kujichunguza maendeleo yako katika maisha ya kiroho, kumtafuta Mungu, kuungama dhambi, Kufanya matengenezo katika majukumu uliyozembea na kurekebisha uhusiano wako na Mungu na wanadamu. Biashara zote ziliwekwa kando siku hiyo. Mkutano wote wa Israel walitumia siku hiyo kujinyenyekeza mbele za Mungu kwa maombi, kufunga na kujichunguza sana mioyoni mwao. Watu walifundishwa ukweli kuhusu kazi ya upatanisho katika huduma hii iliyofanyika mara moja kila mwaka. Kila siku sadaka ya dhambi ilitolewa, kafara iliyokuwa mbadala na ilikubalika kwa niaba ya mwenye dhambi, lakini damu ya huyo mnyama haikutoa upatanisho kamili kwa ajili ya dhambi. Hata hivyo, ilihamisha kwa njia ya kielelezo dhambi hiyo kutoka kwa mnyama aliyechinjwa hadi ndani ya patakatifu. Kwa kutoa kafara ya damu, mwenye dhambi kwanza alikiri mamlaka ya sheria. Pili, alikiri hatia yake. Tatu, na kuonyesha imani katika Masihi ambaye ataleta ondoleo la dhambi. Lakini hakuwa amewekwa huru kabisa kutokana na madai ya sheria. Siku ya upatanisho, kuhani mkuu baada ya kuchukua kafara iliyotolewa kwa ajili ya mkutano, aliingia ndani ya patakatifu mno na damu aliyonyunyizia juu ya kiti cha rehema kilichokuwa kifuniko cha sanduku la agano. Madai ya sheria iliyotaka uhai wa mkosaji ilitimizwa. Akisimama kwa niaba ya mpatanishi mkuu, kuhani mkuu alichukua dhambi za Waisraeli yeye mwenyewe, na alipoondoka ndani ya patakatifu mno, alikuwa amebeba mzigo wa dhambi za Waisraeli wote waliotubu. Katika mlango wa maskan, kuhani mkuu aliwekelea mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli na makosa yao, naam dhambi zao zote, naye akaziweka juu ya kichwa cha yule mbuzi. Kisha mtu hodari aliyeteuliwa alikuwa anamchukua mbuzi wa Azazeli hadi nchi isiyokuwa na watu na kumwacha huko jangwani. Huduma hizo zote zilikuwa kivuli cha mambo ya mbinguni. Waebrania 8 aya ya 5. Imenakiliwa, patakatifu pa duniani palijengwa na Musa kulingana na mfano aliyoonyeshwa pale mlimani. Ilikuwa ni picha au mfano wa mambo yalivyo sasa. Mbinguni pia kuna patakatifu na patakatifu mno. Kristo kuhani wetu mkuu anahudumu katika patakatifu, ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, wala si mwanadamu. Waebrania 9 aya 9 na aya 23 na Waebrania 8 aya ya 2. Katika jonzi, Yohana alipewa fursa ya kutazama hekalo la Mungu lililo mbinguni, na taa saba za moto ziliwaka mbele ya kiti cha enzi. Na akamuona malaika mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Ufunuo 4 aya 5 na Ufunuo 8 aya ya 3. Hapa nabii aliruhusiwa kuona chumba cha kwanza cha patakatifu katika hekalo la mbinguni. Alionyeshwa taa saba za moto na madhabahu ya dhahabu zilizowakilishwa na vinara vya taa saba vya dhahabu na madhabahu ya kuvukizia uvumba hapa duniani. Na tena hekalo la Mungu lilifunguliwa. Ufunuo 11 aya 19. Na akatazama chumba cha pili cha patakatifu mno. Hapa akalitazama sanduku la agano, Ufunuo 11 aya 19, lililowakilishwa na sanduku la ushuhuda lililojengwa na Musa, na ndani yake mlikuwa na bao mbili zilizokuwa na amri 10 za Mungu. Hapa duniani Musa alitengeneza patakatifu kulingana na mfano aliyoonyeshwa. Paulo alisema kuwa patakatifu pa hapa duniani na vyombo vyake vilivyotumika katika huduma kwa ukamilifu vilikuwa mfano wa hekalu la mbinguni. Matendo 7 aya 44 na Waebrania 9 aya 21 na 23. Na Yohana akasema aliona hekalu huko mbinguni.
Hekalu ambamo Yesu anahudumu kwa niaba yetu, lile kubwa la awali na la kudumu lililowakilishwa hapa duniani na patakatifu palipojengwa na Musa. Hivyo patakatifu pa duniani palikuwa kivuli cha mambo ya mbinguni. Katika hekalo la mbinguni, makao ya mfalme wa wafalme, mahali ambapo maelfu na maelfu na tena 10,000 mara 10,000 wanasimama mbele zake. Danieli 7 aya 10. Hekalo hili lililojazwa na utukufu wa kiti cha enzi, maserafi wenye utukufu huficha nyuso zao ili kutoa heshima zao katika ibada. Hakuna jengo hapa lingeweza kufananishwa kwa utukufu na jengo hili la kudumu lililo mbinguni. Hata hivyo, ukweli kuhusu hekalo la mbinguni na huduma zake ulifundishwa mwanadamu kupitia patakatifu pa duniani na huduma zake. Baada ya kupaa kwake, Mwokozi wetu alianza kazi yake kama kuhani mkuu. Paulo alisema, kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa, aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Waebrania 9 aya 24. Yesu kwanza aliingia katika chumba cha patakatifu na baadaye akaingia chumba cha patakatifu mno huko mbinguni. Kristo alipopaa mbinguni, alienda mbele za Baba ili kufanya upatanisho kwa niaba ya mwenye dhambi anayetubu kupitia kwa damu yake. Hapo awali, kuhani katika huduma ya kila siku alinyunyiza damu ya sadaka ndani ya patakatifu kwa niaba ya mwenye dhambi. Damu ya Kristo, japo inamuweka mwanadamu huru kutokana na madai ya sheria, haifuti dhambi. Inabaki katika vitabu vya kumbukumbu ndani ya hekalu hadi siku ya upatanisho. Awali, kupitia kwa sadaka ya dhambi, damu ya mnyama ilihamisha dhambi toka kwa mnyama hadi patakatifu hadi siku ya upatanisho. Amri ya Artashasta kwa ajili ya kujenga upya Yerusalemu, ambayo iliweka mwanzo wa mahali pa kuanzia ya kipindi cha siku 2300, ilitekelezwa katika majira ya kipupwe ya mwaka wa 457 kabla ya Yesu Kristo. Hivyo miaka 2300 hukomea katika majira ya kipupwe ya mwaka wa 1844 baada ya Yesu Kristo. Kufikia mwisho wa siku 2300 mwaka wa 1844 hakukuwa na hema takatifu duniani kwa karne nyingi. Kwa hiyo unabii hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu atakapotakaswa bila pingamizi, hulenga kwenye hekalu la mbinguni. Kama ilivyokuwa zamani, dhambi za watu ziliwekwa kwa imani juu ya sadaka ya dhambi na kuhamishwa kupitia damu yake. Katika mfano huo wa patakatifu pa duniani, pia katika Agano Jipya, dhambi za watu wanaotubu kwa imani huwekwa juu ya Kristo na kuhamishwa kwenye patakatifu mbinguni halisi. Na kama vile mfano wa utakasaji wa patakatifu pa duniani ulivyokamilishwa kwa uondoaji wa dhambi ambazo zilikuwa zimeichafua, ndivyo pia utakasaji halisi wa mbinguni utakavyokamilishwa kwa uondolewaji au kufuta dhambi zilizoandikwa pale. Lakini kabla ya kazi hii kukamilishwa, ni lazima kuwepo na uchunguzi wa vitabu vya kumbukumbu ili kutambua wale ambao kupitia kwa toba ya dhambi na imani katika Kristo wanapewa haki ya manufaa ya upatanisho wake. Pia utakasaji wa patakatifu unahusisha kazi ya uchunguzi au kazi ya hukumu ya upelelezi. Kazi hii lazima itekelezwe kabla ya kuja kwa Kristo kuwakomboa watu wake. Kwa maana ajapo ujira wake u pamoja naye kumlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Ufunuo 22 aya 12. Vivyo wale waliofuata katika nuru ya neno la unabii waliona kwamba Badala ya Kristo kuja duniani mwishoni mwa siku 2300, mwaka wa 1844 aliingia patakatifu mno pa hekalo la mbinguni ili kutekeleza kazi ya mwisho ya upatanisho ya matayarisho kwa ajili ya kuja kwake mara ya pili. Wakati kazi ya hukumu ya upelelezi itakapofungwa, hatima ya watu wote itakuwa imeamriwa tayari kwa uzima au kwa mauti. Muda wa majaribio utakwisha muda mfupi kabla ya Bwana kuonekana akija katika mawingu ya mbinguni. Pia ilionekana kwamba wakati sadaka ya dhambi ilimlenga Kristo kama kafara, na kuhani mkuu humwakilisha Kristo kama mwombezi. Mbuzi wa Azazeli humwakilisha Shetani. Wakati kuhani mkuu kwa utakatifu na damu ya sadaka ya dhambi alipoondoa dhambi kutoka katika patakatifu, aliiweka juu ya mbuzi wa Azazeli. Wakati Kristo kwa utakatifu wa damu yake mwenyewe atakapoondoa dhambi za watu wake kutoka katika patakatifu pa mbinguni, mwishoni mwa huduma yake ataziweka juu ya Shetani ambaye katika utekelezwaji wa hukumu ni lazima abebe adhabu ya mwisho. Mbuzi wa Azazeli alikuwa anapelekwa hadi katika nchi isiyokaliwa na watu ili kamwe asirudi katika kusanyiko la Israeli.
Ndivyo pia Shetani ataondolewa milele kutoka mbele za Mungu na watu wake, naye ataangamizwa kabisa katika maangamizo ya mwisho ya dhambi na wenye dhambi.